Shughuli za usafirishaji bidhaa za kuunda saruji katika kampuni ya kuchimba saruji ya Sebit Pokot Magharibi zimetatizika kwa siku ya nne sasa, huku madereva wa malori ya kubeba bidhaa hizo kutoka Kenya hadi Tororo nchini Uganda wakigoma. Madereva zaidi ya 400 wa kampuni ya Badar Hardware and Transporters wameegesha malori yao katika kaunti tatu, Pokot Magharibi, Trans Nzoia na Bungoma, ili kuwataka wakuu wa kampuni hiyo kushughulikia matakwa yao.
Na tumesema hakuna kutoa magari hapa mpaka director tuadresiwe na yeye, si general manager, si transport manager, si mtu mwingine wa ofisi. Ni director mwenyewe, tuongee na yeye, tumweleze mashida zetu zenye tuko nazo, maanake tumekuwa tukifinywa sana kwa hii kampuni.
Wanasema kwamba wamepitia changamoto chungu nzima zikiwemo kunyanyaswa kazini, kunyimwa likizo ya mwezi Disemba na mwaka mpya na malalamishi mengine.
HR. Tunataka HR boss akija ajue huyu HR tutaishi naye namna gani. Na vile tumekaa hapa kutoka jana, hakuna hata hatua yoyote amechukua kama HR, na ofisi kwa hapa hapa Bungoma. I think we just 1 hour drive to here. Na kuna mtu hata amekuja kusikia za malalamishi yetu ni gani hata kabla tajiri atoke Mombasa.
Mbali na hayo, madereva hao walioegesha magari yao kando kando ya barabara kuu ya kutoka Kitale kwenda Lodwar na kufikia kilomita 3 wameapa kutorejea kazini hadi matakwa yao yote yatakapotatuliwa. Kama hayatashughulikiwa na wakubwa wao, bila shaka watazidi kuendelea na mgomo wao hadi matakwa yao yatakapotimizwa. Shaban Ndege nikiripoti kutoka Kesogon, kaunti ya Trans Nzoia, kaskazini mwa bonde la Ufa.